Umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Wakenya ni ndugu zetu, maana tunasaidiana kwa mengi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Tuna vitu vingi sana vya kujivunia kama Waafrika,Kama Watanzania na Wakenya tunaunganishwa na Uwingi wa melanin iliyosheheni kwenye ngozi zetu. Melanini ambayo haipatikani kwenye ngozi ya mtu YOYOTE isipokuwa mtu mweusi. Tunaunganishwa na mlima Kilimanjaro, tunaunganishwa na Mombasa, tunaunganishwa na Namanga. Wakenya ni ndugu zetu wa damu. Afrika itabaki kuwa Afrika na tusikubali kugawanywa na wazungu, maana wao wana mambo yao. Mzee Nyerere na Jomo Kenyatta walihubiri umoja na upendo, ndiyo maana walishirikiana kumwondoa na kumkemea mshenzi NDULI Idd Amini Dada. Mzee wetu Jomo Kenyatta na Julius Kambarage Nyerere walihamasisha MSHIKAMANO, ndiyo maana walishirikiana kumkemea Mobutu Sese Seko, maana alikuwa akivujisha Siri za Umoja wa Afrika. Mungu awape ulinzi huko waliko. Lakini pia niliwahi kumsikia rais bora kabisa katika wakati wake akisema kwamba karibuni wa Tanzania mje kuoa Kenya. Maneno hayo aliyatamka Uhuru Kenyatta mwaka 2020. Kuna viongozi wachache wanavuruga uhusiano na ukuu wa Mwafrika. Ndio maana Chinua Achebe anatukumbusha kwamba wakati mwingine tatizo ni uongozi. Wakenya ndugu zetu, tambueni kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, na sisi wa Tanzania tunajua pia kuwa Kenya ni mahala salama kuishi, lakini pia na uwekezaji. Tumedumisha na kuilinda amani ya Tanzania kwa muda mrefu sana. Ndiyo maana hata marehemu Mkapa alikuja kusuluhisha migogoro ya kisiasa nchini Kenya mwaka 2008. Na hii inamaanisha kwamba sisi ni ndugu. Tusiwasikilize sana hawa washenzi ambao ni mabeberu, tukasahau kwamba Kwame Nkrumah aliposema kwamba ili Afrika iwe huru inapaswa kushikamana na kuungana, na hii ilikuwa mwaka 1963. Niliwahi kumsikia Profesa Kabudi Palamagamba akiwa Kenya mapema sana mwaka huu akisema kwamba Tanzania kama Tanzania wanayo furaha kubwa katika uhusiano bora na Kenya. Kabudi alisema kwamba Mheshimiwa Magufuli amemtuma kufikisha ujumbe kwamba Tanzania ni ya Wakenya wote. Hivyo kwa mpangilio huo basi Wakenya wanakaribishwa sana Tanzania. Mtetezi wa watu weusi nchini Marekani Bwana Luther King Jr. aliwahi kusema kwamba "Let us live together as brothers and sisters or perish each other as fools." Yaani tujifunze kuishi kama ndugu au tutawanyike kwa misingi ya chuki na ukabila kama wapumbavu. Hiyo kauli nzito kidogo alitamka mtetezi huyu wa mtu mweusi mwenye ushawishi mkubwa kwenye kizazi chake. Kwa kuwa dunia imejaa wanafiki, wazandiki na watu wasiopenda kuona amani, haki na usawa ikitawala, basi walimchapa risasi mwaka 1965 huko nchini Marekani. Alitamani sana kuona wazungu na watu weusi wanaishi kama ndugu. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana katika mengi sana na Wakenya ili kuendelea kudumisha undugu, maana Wakenya ni ndugu zetu hakika. Hata kwenye ubuntu na ukuu wa Mwafrika tunasema atakaye kusaidia kwenye matatizo Ni jirani yako wa karibu. Kwenye Ukuu wa Mwafrika tunakubaliana katika kusaidiana na kujali hisia za mwenzako. Katika Ukuu wa Mwafrika tunaamini kwamba hakuna kitu kikubwa kama upendo. Niliwahi kumsikia Patrick Loch Otieno Lumumba akisema kwamba peace is the way. Katika Ukuu wa Mwafrika tunaamini kwamba Afrika ni moja. Tunaamini kwamba Afrika ni yetu sote. Kwa pamoja tunajivunia kuwa Waafrika. Tunajivunia kuzaliwa Afrika, lakini pia tunajivunia kuzikwa Afrika. Hivyo basi napenda kuwakumbusha Wakenya kwamba Watanzania tunawapenda sana, maana vitabu vitakatifu vinasema kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Maandiko hayo sio yangu, bali yanapatikana kwenye kitabu cha Walawi 19:18. Niwakumbushe kidogo mambo machache juu ya undugu wetu na Kenya. Ndoa huunganisha mataifa na kudumisha umoja na mshikamano. Mfalme Suleiman alizaa na Mwafrika, yaani Malkia wa Sheba. Kitendo hicho kimejenga uhusiano wa kudumu kati ya Israel na Ethiopia, na ndiyo maana kuna Waethiopia Israel. Mzee Daudi alioa mwanamke wa Kiafrika anaitwa Bathsheba, na mwanamke huyo ndiyo aliyemzaa Suleiman. Hii ikajenga undugu wa kudumu kati ya Wayahudi na Waafrika. Familia huwa zinaunganisha nchi. Kama Tanzania tuna ndugu zetu Kongo, tuna ndugu zetu Uganda. Kama Watanzania tuna ndugu zetu Kenya na maeneo mengine mengi sana. Hivyo basi sisi ni ndugu wa mama mmoja na baba mmoja, ukoo mmoja na utamaduni tukuka. Bob Marley aliwahi kuimba Together as One. Hata Lucky Dube aliwahi kuimba juu ya upendo na mshikamano barani Afrika. Tunaweza tukawa tunatofautiana katika misingi ya dini ama ukabila, lakini itabaki pale kwamba sisi ni Waafrika. Mwalimu Nyerere akiwa katika ubora wake alikuwa anahimiza upendo na umoja. Kwa mtazamo mwepesi ni kwamba tunapokuwa tumegawanyika Waafrika, tunakuwa dhaifu na inakuwa rahisi kwa adui kutuvamia. Akitokea mjinga mmoja anataka kuleta mambo ya kutugawa, tumpinge huyo, tumkatae kwa nguvu zote. Mwalimu alipiga vita pia juu ya viongozi ambao walikuwa wanataka kuligawa taifa kwa faida zao za kisiasa. Mwalimu hakupenda visasi, hakupenda watu wanaojikweza. Ndiyo maana katika uchaguzi wa mwaka 1995 watu 17 wa CCM walitia nia kuwania uraisi, lakini 14 ndio walionekana kukidhi vigezo. Miongoni mwao walikuwa wazee kama John Malecela, Pius Msekwa, Cleopa Msuya, Mark Bowman, Mkapa na Warioba. Lakini pia walikuwepo vijana kama Kikwete na rafiki yake Edward Lowassa waliojenga ngome yao kwa vijana. Ilikuwa hivi, mwaka 1995 Mwalimu alimkataa Lowassa kwa sababu alikuwa amejikusanyia mali nyingi kwa muda mfupi. Viongozi wa namna hii ndio wakati mwingine wanairudisha Afrika. Lakini pia Mwalimu alimkataa Malecela kwa sababu wakati akiwa waziri mkuu aliulea mjadala bungeni ya kutaka kuundwa kwa serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Mwalimu akasema, tunamtaka Mr. Clean. Mwalimu alikuwa na maana kwamba alikuwa anatakiwa kiongozi msafi asiyekuwa na tatizo ama dalili zozote za kuligawa taifa. Viongozi wetu wametunza mipaka yetu muda mrefu sana. Itakumbukwa pia wakina Jomo Kenyatta walipambana sana kuhakikisha Mombasa inabaki kuwa sehemu ya Kenya.
maana Afrika ni moja. Historia huwa haidanganyi, maana mipaka leo ilitengenezwa na wazungu mwaka 1884 mpaka 85. Afrika ni moja. Uhusiano wetu ni wa muhimu mno, maana tunashirikiana kwa vitu vingi. Sisi ni ndugu. Tunachokula wa Tanzania ndicho hicho hicho wanachokula wa Kenya. Roho visasi na vinyongo vitakiwi. Kwa wale wa Kristo, ukisoma kitabu cha Walawi 19:18 inasema kwamba usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Migogoro hapa karibuni kati ya Kenya na Tanzania imeonekana kuendeshwa kwa hisia na pia ilikuwa ni kama kujimwambafai. Mambo COVID-19 yasitufanye sisi kama Waafrika kuanza kuogopana kama paka na chui. Kwanza Wakenya na Watanzania tunazungumza lugha moja ambayo ni Kiswahili, na katika historia ya Kiswahili kilianzia Kenya. Kwa nini nasema tunapaswa kuishi kama ndugu na Wakenya? Ni kwa sababu Wakenya ni mashemeji zetu. Nilimsikia Magufuli akiwaalika Wakenya kuja kuoa Tanzania. Unamfahamu mrembo wa bilionea Anerlisa Muigai? Huyu ni binti wa Kikenya na CEO wa Nero Company. Ni kampuni ya maji inayoongoza nchini Kenya. Huko ndiko aliko Ben Pol kutoka Tanzania. Wakenya ni mashemeji zetu, Wakenya ni ndugu zetu, Wakenya ni watani zetu. Kama hiyo haitoshi, msanii kutoka Tanzania Ben Pol ameoa mwanamke mrembo na bilionea kutoka Kenya, ndio huyo anaitwa Anerlisa Muigai. Hivyo tunapaswa kuendelea kudumisha upendo. Kama hiyo bado haitoshi, Mfalme Alikiba na yeye ameoa Kenya, na mpaka sasa kuna mtoto wa Alikiba Kenya. Na hii inabaki kutuhakikishia ya kwamba Watanzania na Wakenya kwa ujumla sisi ni ndugu, hatupaswi kugombana. Msanii mkubwa wa Afrika mwenye utajiri wake hapa namzungumzia Diamond Platnumz, Simba wa Afrika, mfalme wa Bongo Flava, ama wakati mwingine huwa anajiita Chibudenga, yani Lips Denda, na ndugu zangu wa kule Kenya wanamuita Dangote ama baba lao, na yeye amezaa na mrembo kutoka Kenya, na mrembo huyo anaitwa Tanasha The Don. Hivyo ndugu zangu wa Tanzania, msisahau kwamba tuna damu zetu kule Kenya. Wakati fulani AY aliwahi kuhusishwa kuwa na mahusiano na nyota ndogo kutoka Kenya. Undugu wetu ni wa muda mrefu. Itakumbukwa hata Mr. Nice anaishi Kenya, na pia huku Tanzania kuna Wakenya wengi wanafanya biashara na maisha yanaendelea hapa Tanzania. Namaanisha kwamba Wakenya kwa Watanzania wote tunategemeana. Hotuba ya Barack Hussein Obama aliyoitoa baada ya kuchaguliwa kama rais wa kwanza mweusi kuongoza taifa kubwa la Marekani mnamo tarehe 14 mwezi wa 11 2008 huko Chicago, ilikuwa ni hotuba ya aina yake, hotuba ambayo itapata kuwepo miaka 300 ijayo. Hotuba hii iliyobeba ujumbe mzito haikuwa kwa watu wa Marekani pekee, hapana, bali ilikuwa kwa dunia nzima. Hotuba hiyo ambayo ilijulikana kama The Audacity Hope ilikuwa hotuba nzito na yenye funzo kwa viongozi wa Afrika na dunia ambao wanaongoza nchi wanavyotaka wao, wanaongoza mataifa yao kwa hisia za vyama vyao na marafiki zao. Ni hotuba ambayo inapaswa kusomwa na viongozi kutoka nyanja mbalimbali kwamba jukumu la kuifanya dunia kama sehemu salama sio la Marekani na Ufaransa peke yake.
Jukumu la kuifanya dunia sehemu yenye amani sio la Uingereza na China peke yake. Hata viongozi kutoka ngazi mbalimbali wanahusika pia. Jukumu la kuhakikisha watu wanapata chakula safi, elimu safi, pamoja na kuhakikisha haki inatendeka kwa wakati na pasipo kumwonea mtu, sio la Umoja wa Kimataifa peke yake. Wanapaswa kupitia hotuba hiyo na nyingine nyingi kama hizo ili wapate elimu na namna ya kuongoza. Maana Plato aliwahi kusema, "No one is perfect." Hata kama wapo kwenye nafasi kubwa kiasi gani, bado wanapaswa kuendelea kujifunza. Maana tunakumbushwa pia na msichana mdogo kabisa Malala Yousafzai kutoka Pakistan aliposema, "Let us empower ourselves with the weapons of knowledge." Na huyu pia anakumbusha moja ya hekima za Plato kwamba knowledge is a source of power. Ni lazima viongozi wetu watambue kwamba CCM au Chadema au ACT au vyama vingine vinapoingia madarakani, hawatakuwa wapo kwa ajili ya wana, hawatakuwa wapo kwa ajili ya vyama vyao peke yao, bali wapo pia kwa ajili ya watu wengine wengi wasiokuwa na vyama au na wenye vyama. Lakini hata hivyo, kiongozi bora ni yule asiyebagua wala kuchagua, kama rais wa sasa wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ni mimi Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kuzidi kupata simulizi mbalimbali za kizalendo za kusisimua.